Naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Otto, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Usiku wa kuamkia jana tarehe 6 mwezi huu wa 7, tumeamka tumekuta kitendo cha ajabu sana kwamba lile zoezi mwanzoni tulizungumza zimeshushwa bendera kuna baadhi ya maeneo kwenye mkoa wetu wa Geita, lakini sasa tumeamka jana tumekuta zimeondolewa bendera zote mkoa mzima wa Geita. Yaani bendera imetolewa moja baada ya nyingine, na jambo hili limefanywa usiku wa manane kuamkia tarehe 6. Kwa jambo hili limeendelea kutupa wasiwasi kwa sababu mara ya kwanza ziliondolewa tukawa tumerejesha. Mara ya pili ndo hizi zimetolewa tena. Sasa tumeanza kuhofia kwamba hata usalama wetu sasa umekuwa mashakani, kwa sababu kama zinaondolewa na hatuambiwi ni nani anayeziondoa na tunawapa taarifa jeshi la polisi na hawachukui hatua, jambo hili limeanza kututia mashaka kwamba inawezekana wakamaliza kuondoa bendera baadaye wakaanza kututafuta sisi ambao tunaziweka bendera hizo. Kwa jambo hili tumeamua sasa tupaaze sauti na tuseme kwamba kuna uvunjifu wa amani ambao unajitengeneza unaweza kutokea hapo mbele, kwa sababu mifumo mizima ya namna ya kuripoti kwenye vyombo vya habari, vyombo vya kiusalama tumekwisha fanya. Tulikwisha ripoti kwenye jeshi la polisi kuhusu swala la kutolewa bendera, lakini polisi hawajachukua hatua ya aina yoyote, na leo imetokea zimeshushwa, na wanaozishusha bendera hizi inaonekana ni genge moja la chama fulani cha siasa ambacho tumewaachia jeshi la polisi, wao ndio wafanye uchunguzi na wamjue kwamba ni nani. Lakini jambo hili limekuwa baya kuliko tulivyokuwa tunazungumza awali. Mwanzoni tulizungumza kwa maana ya mfumo wa namna ya kujitengeneza katika ile swala la kuweka ile hali ikae katika swala la polisi wafanye uchunguzi. Hakuna chochote ambacho kimefanyika, ila ilichokuja kutokea basi labda jeshi la polisi watakuwa wanafahamu na wanahusika na jambo hili. Kwa hiyo limetupa wasiwasi mkubwa, na ndio maana tumeamua tuwaite ili tuweze kurudia kuzungumza tena kwa mara nyingine. Msimamo wetu kama chama ni huu. Sisi kama chama cha siasa tunafanya shughuli zetu kwa mujibu wa sheria, na lengo letu, chama chetu, ni kujengea imani kwa watu ili wakipe dhamana ya kutengeneza serikali. Msimamo wetu, tutaendelea kukinadi na kukilinda kwa hasira na wivu mkubwa. Jambo pekee yake ambalo tunapenda kulisisitiza na kuliondoa na kulitolea msimamo, sasa tutaanza kujilinda wenyewe na tutajihami kwa mfumo ambao sisi wenyewe tunajua tutajihami vipi. Kwa mazingira ambayo tuko nayo, hatutakubali tena hujuma za namna hizi ziendelee kuwepo na ziendelee kufanyika. Sisi kama chama tutachukua, tuna vyombo vyetu pia vya kujihami. Tuna jumuiya yetu ya ACT Amani inafanya kazi ya kuhakikisha kutakuwa na amani. Kwa hiyo katika jambo ambalo pia tutalilinda, tutalinda usalama wetu na viongozi wetu, kwa sababu jambo hili linaanza kututia mashaka kwa sasa kwamba kama bendera zinawekwa zinatolewa, zinawekwa zinatolewa, huyu mtoaji atafika mahala ataanza kuwatafuta wanaozitoa, wanaoziweka. Kwa hiyo atazitoa tena na atawatoa na wao. Sasa katika mazingira ambayo sio ya kupepesa macho wala kutafuna maneno, tumedhamiria sasa tutajilinda wenyewe, na tutajilinda wenyewe kwa sababu ni haki yetu pia kujilinda. Kwa hiyo kama tumeziweka, manake bendera kuiweka sisi tunaweka sehemu ambayo tunadhani kwamba hivi ni sehemu sahihi, ili kusudi watu waweze kuiona na ione inavyopepewa. Sasa basi, kama inakuwa sio sahihi, basi tupokee malalamiko kwamba hii hapa sio sahihi, tuitoe wenyewe. Lakini kama inaenda kutolewa alafu saa 8 za usiku, manake asubuhi inaamka haipo, manake kuna hujuma na ni mbinu mbaya ambayo inaweza ikafanyika ikadhuru mpaka watu. Kwa hiyo katika jambo lolote ambalo sio zuri na ambalo tunalichukua kwa tahadhari kubwa, ni pamoja na ulinzi wa usalama wa viongozi wetu na wanachama wetu. Tutawalinda kwa hasira na wivu mkubwa, na tutahakikisha wako salama, kwa sababu tuna haki hiyo pia ya kujilinda.
Pengine mmeshajua tathmini ya hasara.
Naam, unaongea na Joel Maduka, mwandishi wa habari hapa Geita.
Ndio.
Kamanda, tumetoka kwenye press hapo ACT Wazalendo walikuwa na press na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi wanalalamikia kwamba kumekuwepo na hujuma ya bendera zao zimekuwa zikishushwa.
Haya malalamiko mbona sijawahi kuyapata? Labda kama aliyapata kamanda mwenyewe. Labda kama aliyapata kamanda mwenyewe, mimi sijawahi kuyapata. Zinashushwa wapi? Hapo mjini au wapi?
Yaani mji mzima wanadai mkoa mzima, kwa sababu walikuwa wamezipandisha, lakini sasa wameamka usiku wa kuamkia tarehe 6, karibia maeneo yote zile bendera zimeshushwa.
Zimeshushwa, nani kashusha? Walimkamata aliyeshusha?
Hawajajulikana sasa ni nani ambaye ameshusha, lakini sasa
Mimi haya malalamiko binafsi sijayapata.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.